Bwana, bado tuko katika viwanja hivi vya Next Level Pub kuhakikisha kwamba tunakuletea maburudani, lakini pia tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali ambao wanafika katika eneo hili kwa lengo la kupeana burudani. Lakini katika pita pita kamera imemnasa mwanadada Apple Love na niko naye live ndani ya Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba tunapiga naye mastori basi hapa na pale, lakini kubwa zaidi kujua kulikoni akachelewa mpaka saizi, lakini kubwa tunashukuru pia kwa kufika. Bwana Apple, inakuwaje?
Fresh kabisa, niambie.
Uko poa?
Mimi niko poa sana.
Leo sijakuelewa elewa kulikoni, mbona umekuwa wa mwisho?
Nimekuwa wa mwisho kwa sababu sikupewa mwaliko. Sasa kwa sababu mwenyewe ni mtu wa burudani sana, nimekuja kuangalia kama wanaenda vizuri, wanafanya fresh au vipi, wanazingua.
Kwa hiyo leo wewe hauko katika listi ya watu ambao wanatupa burudani.
Hapana, sipo kwenye hiyo listi.
Kulikoni kwamba wewe ulikuwa ni mojawapo ya watu ambao tulianza Njombe Festival pamoja. Lakini leo imekuweje kwamba au palikuwa na vikundi kwamba hao wanatoka wanaingia, au imekuweje?
Ni kweli tulianza pamoja mpaka tunamaliza, sijafanya tu show tatu.
Yeah.
Pati tatu na ndo sijafanya hata hii ya mwisho.
Yeah.
Sipo, sijajua mkurugenzi ni nini. Ametukuta hatuna viwango, akawachukua wasanii ambao wenye viwango. Hebu tumekuja kuangalia viwango vyao vinaendaje?
Yeah.
Vinafanana na sisi tuliotangulia. Imagine humu mnakuta watu watatu ambao tulianza nao mpaka wanamaliza.
Yeah.
Ni wako watatu tu. Tunataka tucheki sisi tulio kwa nyuma. Alafu tumekuja na viingilio. Hatutaki kuingia bure.
Kwa hiyo inaonekana kwamba asilimia kubwa ya wasanii ambao tulianza wote Njombe Festival leo wamewekwa pembeni na wameingizwa wengine. Ni kwa sababu labda ni tayari pamekuwa mjini, au sababu ni kwamba nyie mlishindwa kumaintain kwenye jukwaa, kwamba wameona waweke watu ambaye wataleta changamoto kwa sababu ili jukwaa la mjini zaidi?
Unajua hata ukitoka shamba, unavyokuja mjini unasahau mambo ya shambani. Unatafuta wa mjini.
Yeah.
Kwa hiyo sisi inaonekana sisi ni wa shamba, afu wa mjini wapo wa mjini.
Yeah.
Sasa nimekuja kucheki. Je, yaliomo yamo au ndo vile amejisahau?
Lakini wale tunasema mashabiki zako wa mjini unawaambia nini baada ya leo kukukosa kwenye jukwaa la Njombe Festival, kwamba na wewe umekuwa kama shabiki, unawaambiaje sasa?
Mimi nachowaambia, maana nimepigiwa simu na kama watu 6 hivi kwamba mbona hatukuoni, mbona hatukuoni.
Yeah.
Nikaamua nipande tu bajaji, nimefika hapa ili ni enjoy sana na mashabiki zangu, ila nimeomba samani kwamba sito perform leo. Niko tu kama mashabiki mnavyoshangilia wenzangu, alafu tunamwangalia nani bana star nani mwenye viwango leo, je, amevunja stage? Naona humu ndani hamnaga vumbi, ila sisi wenzao tunatimwaga vumbi. Sasa je, itachafuka?
Bwana, niko na Apple Love na wapigane mastori, na yeye anakuambia kwamba leo sio mmoja wapo kati ya watu ambao wataperform katika jukwaa hili la Njombe Festival 2024, lakini kubwa zaidi amekuja kwa ajili ya kuwapa shavu tu mashabiki zake mara baada ya kupokea simu nyingi sana, lakini pia haelewi ni kwa nini kwamba wale walioanzisha Njombe Festival katika pembezoni mwa mji wameondolewa na hatimaye wameingizwa wengine, lakini kubwa zaidi. Lakini wewe umekuwa ni mkufunzi mzuri, tulienda pamoja. Unawaambia nini hawa ambaye wameingizwa kwenye dirisha hili la kumalizia Njombe Festival, hasa wasanii wenzio, unawaambia nini?
Mimi nawaambia tu wafanye vizuri kwa sababu bado sijawajua na wajua ni wachache, ila kwamba wao si wananiona naongea, ni watanifuatilia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Cha kuambia tu wafanye vizuri ili hata mwakani wateuliwe wao, na sisi tukae pembeni tuone wameenda wenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi ambao hatuna viwango ngoja tu tukae chini kidogo, ila na sisi tuna jambo letu.
Kwa hiyo wasichezee nafasi waliopewa.
Wasicheze nafasi waliopewa, maana sisi tulioanzisha
Mmechezea.
tumeichezea, ndio maana tumekaa pembeni. Hao ambao wanakula shavu saizi tunawapa support, tunawapa hongera, tunampa hongera naye mkurugenzi ameviona vitu vingi kwao ambavyo sisi hatukuwa navyo, hususani na kwanza sijaonana na mtu yoyote toka nimefika hapa.
Nyie hamkuwa navyo.
Kwa hiyo siwezi hata kuwaongelea sana.
Lakini pia kuna nyimbo samani, na kukatisha tu, kuna nyimbo ya inaitwa sijui wasanii wanajiita Njombe All Star. Sijajua na wewe upo.
Hapana, kwenye hiyo nyimbo sipo, naona yupo mdada mmoja.
Changamoto ni nini? Kwamba wewe bado naye kule uliokana pia hauna kiwango.
Kiwango sina, afu nilikuwa na majukumu mengi. Kwa walivyonipigia hivi kwanza anasema, oh, hapo tunakuomba studio. Studio.
Kwa hiyo taarifa ya kurekodi ulipewa.
Nilipewa.
Nashukuru ile umekuwa mwazi.
Nilipewa.
Ila baada ya majukumu ukabili ukakosa nafasi ya kushiriki.
Majukumu yalinibana sana.
Basi una kiwango. Bwana, nilikuwa naye huyu ni lady mwingine, second lady baada ya yule wa kwanza.
Pia nimepiga na mastori na huyu naye ameniambia kwamba yuko fresh japo leo hatu perform katika jukwaa hili la Njombe Festival msimu ya hatimaye kumalizia. Lakini mimi nikutakie tu utazamaji mwema, lakini pia kaa na mashabiki fresh uendelee kuenjoy. Lakini leo Ombolo vipi? Na wewe nakujua mtaalamu. Na anayechuchu naye yuko mtaalamu mwenzio.
Yule wa kupanda juu ya meza.
Vipi Ombolo leo tunapiga?
Leo tunapiga.
Tunapiga.
Tunapiga sana.
Basi fresh. Sisi tumeshaanza muda mrefu, tutaungana nawe pia mezani kwa ajili ya kupiga sana.
Pamoja sana.
Asante sana. Bwana anakwenda kwa jina la Apple Love ambaye nilikuwa naye hapa kwa ajili ya vipiga maneno mastori katika viwanja hivi vya Njombe Festival. Bwana, hii ni Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G kwa ajili ya kupata maburudani za hapa na pale, kuhakikisha kwamba tunakusogezea ulipo tupo na tunaendelea kukupa kile ambacho kinapatikana katika maeneo haya ya Njombe, na lengo kuu ni kukupa burudani zaidi mpaka asubuhi hapa. Hatuondoki, tuone nani amefanya, nani amefeli, nani amefaulu, nani anaenda, nani anarudi, lakini ni msimu wa mwisho wa Njombe Festival 2024. Twende pamoja mpaka baadaye.